Survivor Series, and definitely tayari mgeni wetu ameshaingia ndani ya studio, looking very young by the way. Chris amesema at 19 years alikuwa mwalimu. Me at 19 years I think I was still in my father's house.
Wewe at 19 ulikuwa?
Ai, nilikuwa nishatoka maeria.
Uko na miaka mingapi G3?
At
Songelea tu microphone tu hapo. Sasa uko na miaka mingapi?
Sasa hizi ndio niko na hiyo 20.
Uko na 20. Kwa hivyo last year ulikuwa ushatoka ma area.
Last year Nilikuwa nishatoka maeria.
Basi tunataka kujua G3 ni nani na kwa nini anaitwa G3. Ndani ya studio tuko na mgeni wetu keshafika ndani ya studio. My brother, kwanza jiintroduce, unaitwa nani? Huyu by the way ni age mate wangu.
G3 uko na watoto wangapi?
Ai, sina wakidi.
Ah, sasa na huyu ako na wangapi? Uko na wanne Chris ama ni watatu?
Wanne.
Wanne.
Eh.
Sasa mko age mates aje?
Nilianza mapema.
Ah, sasa ulianza na miaka mingapi?
Akianza crime
Kama mko age mates wewe ulikuwa
Akianza crime pia mimi nilianza crime.
Oh.
Akipigana risasi pia mimi napiga risasi.
Lakini wewe ulikuwa risasi zingine.
Eh, mimi ni crime za amani. Risasi zilikuwa za amani.
Anyway, G3 karibu sana. Good to see you. Unaitwa nani ama hutaki Jiintroduce vizuri jina lako, umetokea wapi na mbona wanakuita G3?
Jiintroduce vizuri.
Unaweza niita G3 ama Teddy. Teddy ndio official name yangu.
Hiyo ndo ya gava hiyo.
Eh, sana natokea D.
Ha?
Natokea area za D.
Dandora.
Dandora.
Ah, okay.
Phase 2 hapo hivyo Marigoine bado.
Okay.
Bana.
Okay.
Oh, amazing.
So, story yako ilikuwaje?
G3, najua nimepata story yako at 19 tayari crime. Hebu tueleze G3 vipi vipi kwanza wewe unakaa umemaliza shule lini?
Mi kumaliza sikumaliza officially.
Okay.
Eh.
Kuna unofficial.
Ah, yes, eh.
Ilikuwaje?
Officially unamaliza gadi, unamaliza form 4 unaendelea hapo hivyo ndio official.
Form four. Eh.
Na unofficial yako?
Yaani official hadi hapo form 4 usharidhika.
Okay.
Wewe uliridhika na form 4?
Eh, mlidhika na form 4.
Okay, so ukafika form 4 ukaachana nayo.
Na uko sawa.
Eh,
Alafu
alafu sintu kung'ang'ana na life ghetto.
Uling'ang'ana. Tueleze, usijali G3, funguka tu.
Hebu tupe story yako, tupe life yako mzee.
Leo ni wewe ndo unaongea, sisi hatukuulizi maswali mob. Wewe ongea, funguka tu.
Life yangu ijakuwa rahisi.
Okay.
Toka tu nikiwa mkidi hadi pale nimefika jo. Imekuwa 2016 hivi. Mother kapasigi.
Pole.
Nikiwa myoung.
Songelea tu hiyo microphone G3 hapo eh.
Eh, mother kapasigi nikiwa myoung. Sasa ndio ilikuwaga hapo ndo nilianzaga. Yaani life yangu ilibadilikaga.
Buda alikuwa
Unaona? Eh, buda alikuwaga somehow drunkard.
Okay.
Lakini amededi hapa hivi mwezi wa tatu hii mwaka.
Pole sana, pole sana G3.
Yeah.
Ehe, so ehe, mzae akaenda, madhe ameenda.
Eh.
Ehe.
So naona hapo hivyo 2016 kwanza madhe ndio aliondokea, mzae alikuwa somehow drunkard. So naona mimi hadi mambo most zile ni mwenye ni relative yangu, yani tunaishi na yeye unaona.
Bado mkikaa Dandora.
Tukikaa Dandora bado unaona.
Okay.
Relative yangu alinichukua after mother kupass. Ikakuwa sasa tuna survive na yeye sasa. Sa life ghetto ijakuwa rahisi juu saa hiyo survival bado na mimi bado ni mkidi kuachwa na mother. Depression ikanishikaga.
Okay, pole sana mzee.
Pole.
Depression kunishika ikabaki lazima niendage guidance and counseling hivi. Napata story hivi kiasi hadi naacha kukanikani koloni unaona. Ikabaki guidance and counseling kanilemeaga, ghetto ni ghetto. Ikabaki nimeingililia madre mandomi hivi unaona.
Songelea mic tu hapo.
Eh,
Uliingilia madre na yani madawa kulevya.
madawa tu.
Ah.
Hapo nilikuwaga tu hapo 2016 saa 2016 imeisha, 2017 imeingia.
Okay.
Nishaanzana na madre. Madre zishaniteki yani. Imebaki saa kama unatumia dre.
Wale wajui dre ni ile kubwa.
Zile drug zote tu unaona.
Yani madawa tu.
Madawa tu.
Au madawa tu.
Ikabaki nimeingililia madawa na unajua ukiingililia madawa lazima unakuwa pale unaweza toa kichele.
Pale unaweza kutoa nini?
Pale unaweza toa kichele. Ganji.
Ndio kusema nini hiyo?
Pesa yani.
Oh.
Oh, wewe ni mshamba wewe, hujui kichele.
Lazima kuwa na mahitaji inaongezeka.
Pesa ni mchele siku hizi, inaitwa mchele.
Kichele.
Kichele.
Oh, lazima kichele ndo Oh, ndo ganji, okay.
Ndo pesa mzee, ndo ganji. We vipi?
Okay. Mkwanja.
Mkwanja.
Hiyo ni ya kitambo.
Oh.
Yes sir. Twende nalo.
Ikabaki sana kwa madre lazima ujue vile ganji inaweza patikana.
Yeah.
Ikabaki Tena labda anze kuchange ndogo ya dogo tu, ikabaki na chapa chapa tu tusin tudogo, unaona? Kama kutanzua tanzua walevi hivi.
Ngoja kidogo.
Kutanzua tanzua ni kuwaibia.
Yani si unaona mlevi akibenga inabakia.
Anabaki.
Unamtanzua.
Unamtanzua, unaona?
Naipenda hiyo. No.
So hiyo ndio ilikuwa crime ya kwanza ukianza kutanzua tanzua walevi.
Ile Kutanzua tanzua walevi.
Okay.
Nile tanzua tanzua walevi. Nika improvingi hadi sasa. Kabaki sasa nimeona ai walevi natoa kawanchwani, natoa kaso, natoa kachwani.
Juu washakunywa zote anyway.
Washakunywa zote, unaona?
Yaani mlevi amelewa na ako na shilingi 150 kwa mfuko. Unajua pia walevi mnaibu lakini pia.
Si ni tiketi ya kwenda nyumbani.
Wakunywa pombe na una shilingi 150 mfukoni.
Tiketi ya kwenda nyumbani hiyo Chris bana.
Kwa hivyo ulikula fare ya walevi.
Kula mara kadhaa.
Okay.
Si ashaenda starehe amedoze huko. Inabaki tu lazima yenyewe lazima nimtanzue juu niko udu, unaona?
Lazima mtanzue tu.
Nikaondokeaga walevi sasa ikabaki nimeingia sasa scene officially juu saa Mamorio sasa the more unapona walevi unakuwa na Mamorio anakwambia ai achana na hizo. Kama nikuonyeshe pale kuna ganji. Achana na hizo kama nikuonyeshe pale kuna mahali kuna kichele.
Mali kuna kichele. Mali kuna pesa.
Simi kabaki nimeona ai walevi hadi lini? Kani wizi itanitoka dimanga ni itanitoka dima. Nikakazanga, nikaanzanga kuingia baroda sasa. Na morio wangu fulani alikuwa ananibambia mi juu mi saizi yangu ni ruhusu hadi kushika, ananibambia mi naingia porini mbio mi namzama. Sasa ikabaki
Hebu ngoja hapo, mimi umenipoteza kabisa. Hebu ongea, hebu tuipeleke polepole, as in ulipatana nao morio wako.
Like kidogo ya dogo.
Morio ni chali. Yani unajua tunasikizwa all over the country.
Morio yani
G3, so lazima tujaribu kusimplify hii sheng,
tufafanue.
So ulipatana nao morio wako. Morio ni chali yako, ni jamaa yako.
Ni rafiki, ni jamaa wangu yani.
So mkapatana naye alafu akakudai bana, hii historia ya kutanzua walevi haiwezi.
Akaniambia haiwezani.
So mkaingilia gani sasa?
Tukaingia sasa, akaniambia kama tutafute kichele.
Mtafute pesa kwa barabara sasa.
Kwa barabara sasa.
Kwa barabara ilikuwaje?
Ilikuwa rahisi.
Yeah. So kwa barabara mlikuwa mnaenda kufanya nini exactly?
Sasa yani ananishikia na ananyima mtu haki na baki yeye, mimi ndio mbio mbaya naingia mapori.
Ngoja kidogo. G3 utatusumbua, lakini hata hivyo tutashuka nayo.
Ati ananyima mtu haki.
Ngoja, kunyima mtu haki ndo nini?
Mtu haki.
Si anamnyonga.
Sana unyonga.
So kunyonga ni kunyima mtu haki.
Si mnyima haki.
So mwenzako ananyima mtu haki,
Mimi mbio mbaya nazama maporini.
Wewe ndo unatanzua.
unasakasua au unatanzua. Unatanzua kuingia mfuko ni na nini?
Nina nini mbio mbaya nishawaleza tu.
Mbio mbaya. Noma.
Ushamaliza.
Nishamalizia naacha nimekuzima hadi madi nimekuzia uoga, unaona? Lakini sasa na nikiwa hapo hivyo age nikianzaga bado sikuwa najuanga kuuza uoga. Ni ile tushamaliza unatoka mbio. Inabaki yani kuuza uoga.
Kuuza uoga ni aje?
Ai, mtu anakuibia na inabaki ni wewe unakimbia.
Si ndio? Hiyo ni kumaanisha we Chris, mtu akija kuibia amekusimamishia gari yako Chris na bunduki.
Unaibiwa unabaki ni wewe unakimbia.
Na sasa Na bunduki wananyima uhai, wananyima haki.
Nani atakimbia? So alikuwa amesema hiyo time alikuwa hajajua kuuza uoga.
Hiyo bado hatukuwa tumejua kuuza uoga bado. Hiyo ni ile.
So ukimaliza kunyonga mtu unamuuzia uoga aje?
Kwanza hiyo saa kwa kuuzia uoga ndafika tu kidogo dogo ya dogo tu.
Twende mdogo mdogo, sio?
Twende
Dogo dogo tu.
Dogo dogo tu.
mdogo mdogo.
Inabaki hiyo nikishamaliza kwenye mahaki nishakusaksua yani. Mimi naacha nimekuzima zangu kadhaa. Na naondokea mbio mbaya, unaona ile nishakuzima yani unabaki nimezima, lazima kwanza unatuliza maumivu kabla uchachishe. Nabaki nikishakuzima hivi ai. Kabla uchachishe nishafika huko, nishapepea.
Unajua unachekesha leo. Hii story si funny Chris, by the way.
Sio kucheka.
Hii sheng ndio inatuchekesha hadi.
Nacheka tu ni vile ndugu yangu nzuri anajifanya anaelewa lakini na buramba. Hey, okay. Oh. Twende nalo mzee.
Twende nalo, twende nalo G3.
Ushamuuzia uoga, ushasakasua, ushapepea mzee.
Nishapepea, nishatoka unyoya bana.
Okay, so ulikuwa ulielevate ya kwanza kuwauzia uoga. Ulianza unauzia uoga aje?
Saa after sasa nimejua yenyewe ukikimbia mtu akichachisha unaweza bambo ugo.
Ni kweli, ni kweli.
Inabaki lazima nakuja nikisha kupona hadi mtu tuko na yeye unagonga vi proper saa.
Inabaki ni ngori.
Ikani niko na bishana bishana.
Unagongwa vipropa. Kama mwenye tuko na yeye amebeba, kama amebeba mengo hivi, amebeba kitu inaweza stua mtu.
Mengo ni?
Kisu sasa.
Okay, we? Okay. Okay.
Msikilizaji, tuelewe, tutaenda polepole lakini tutafika. Tutafika. Shikamengo.
Kani amebeba kisu ama kuna wale tunaitaga mabooster, wale mabig man, unaona? Ule mwenye tu yeye mwenyewe mkono ameiva, ameivana, unaona?
Yeah, true, true,
Inabaki yeye huyo mtu tukishamwibia hakuna kukimbia, tukikimbia takasini wao sini waoga.
Oga.
Na mraia nakoga muoga sana, raia kwanza akisikia mwizi pale ghetto ni waoga. Labda ukiwa unakimbia ndio wakaenikaa na kufuata. Sasa inabaki yeye taanza kuuza uoga sasa. Nikisha kupona mwenye kona mashete hapo anafufua. Kumbia jaribu. Jaribu.
Kufufua ni kuitoa.
Kuitoa sasa.
Ina come to life, unaifufua.
Ina come to life. Ikika yani niko udai ku yani udai ku inaje kunego na sisi ile yenye ushakataa hadi una resist yani. Inabaki fufua. Inabaki huyu man itabaki ametoka mbio. Na unaona ushaibiwa, mtu akisema ni kutoa hivi. Inabaki sasa ni wewe unatoka unyoya sasa unatoka unyoya,
Juu huwezi jua anaweza fanya nini na hii mengo.
Sasa ndio kuuza uoga.
Mashete wewe.
Inabaki unakimbia distance refu hadi pale unaenda kupumzikia, hadi huwezi piga nduru juu ushajua pale si parahisi.
Asante.
So ni crime gani ambayo mlipiga yani ukasema nyi hapa leo tumekafunga?
Tumekafunga. Ntuma tenje.
Matenje.
Hii matenje mnaibaje? Tenje ni simu, msikilizaji. Tenje mnaibaje? Mlikuwa mnaibaje?
Simu kuna njia mingi za kuibiwa.
Ya kwanza.
Naweza kusnatch. Yaani leo unapiga umelalalala kwa barabara, mi nakuja navuka nayo.
Takufuata mimi.
Ah. Wezani.
Atakuzia uoga.
Wezani.
Ah,
Pale ghetto katoto kadogo kakikusnatch simu hivi katoke mbio. Wezani. Yaani unapepea.
Nitakufuata.
Utamfuata lakini wezani
Yaani na hii gym yote ya Chris bado haezani.
G3 mimi nitakufuata.
Haezani.
Hadi kama umekula gym aje. Ah, wezani na
Aya.
Twende nalo.
Sema kujiamini.
Aya, ya kwanza ni hiyo kunini?
Kusnatch.
Snatch.
Kuna hiyo sasa mugging sasa. Mugging ni unajishikia fala yenyewe unamtanzua porini.
Hiyo Unampiga haki.
Unanyima haki yani.
Unamnyima haki.
Unamnyima haki, kumnyima haki.
Kuna hiyo mugging. Kuna ile sasa amepatana na mtu chochea hataki kujua kenye uko nayo.
Chocheni?
Yaani kwa chuo hivi unaona.
Okay.
Amepatana na mtu kwa chuo madai kujua una nini ama nini, yeye ametokea akijua ngamo napatana naye wa kwanza.
Nenda naye.
Nenda naye, lazima kuwe na kitu. Unani ni ile mtu ametokea chuo hivi. Umepata umeongojewa ama mnapatana na mtu kwa chuo. Hiyo na wadi atakunyima haki. Kaa kuna mengo. Sasa hapo ndo mtasumbuana. Hapo sasa na atakutokea choche ile wakuharasu wachukue kenye uko nayo. Ibaki sasa ni wewe unakimbia.
Na hii shughuli yote ulikuwa unaipigia wapi?
Kuna pigia tu maeria mingi. Unajua udhegi huwezi pigia pahali pamoja bado. Maeria mingi mingi hivi. Ukiuko Dando, uko Githare, uko Yole, unaona? Uko Kei, unaona bado huwezi chapia pahali pamoja.
Na huko unapiga peke yako?
Ah, sikuwa napiga peke yangu.
Ulikuwa na nani?
Nilikuwa hiyo shughuli huwezi chapa na morio mmoja. Ile ndio nachapa na yeyote anachapaga hiyo shughuli. Tu itaga ma striker kule mtaani.
Okay.
Ukishapatana na striker wako, nyi basi mko sawa, mko ready to go.
Ushaikamatwa?
Na makarao ama na mraia?
Yoyote.
Mimi nishikamatwa na makarao.
Ulikuwa unaiba, ulikamatwa vipi? Hebu nieleze.
Ilikuwaje?
Mimi nile kumakiwa tu ile anaonaga tu ile kijana. Nishamuona pahali akiiba. Unaona? Sasa ukipatana na yeye one on one ile yenye huwezi hadi lenga, huwezi fanya nini. Nabaki ameenda tu na wewe, lakini jua haja kushika ukistep. Bado huwezi kuwekelea wewe ni dhegi.
So akakushika akakupeleka wapi?
Si nilipeleka go stenje.
Stenje gani?
Ukashtakiwa nini?
Hapo Kinyago. Mimi naandikiwa tu mandomo.
Oh, mandomo. Okay.
Nango ulipelekwa stenje gani? Stenje ni station, eh?
Station.
Station gani?
Kinyango.
Jitaga Kinyago police station.
Kinyago.
Hujui huko?
Ah,
Msaidie, mweleze ni wapi huko.
Kinyago iko wapi?
Kinyago, hiyo ndio police station ile kubwa Dando.
Ah, okay. So ukapelekwa wakakuwekea bangi.
Wakaniwekea bangi.
Ulitokaje kwa hiyo ngori?
Ah, yes, nili mamurio wangu tu ali organize.
Kabaki tu amenitoa pale ndani.
Ah, so haukukaa sana.
Ah, sikumalizaga hadi wiki.
Ushakamatwa na mraia?
Mraia sijadibahatisha.
Ushakuwa na marafiki ambao wanakamatwa na mraia?
Hadi wengine tunaacha tu kwa mraia.
Aje?
Si ni ile yenye ukibambwa sikudanganyi na kujua, unaona? So ukishikwa ushikwe tu tunasema na mtu na mraia. Mimi naona nikikuja kutoa pale itakuwa tafa. Itabaki yeye mnaibanga na yeye. Uanze hadi wewe kupokea hadi mnaweza chomanishwa pamoja na yeye, inabaki yeye. Si tukikimbia, wewe ingie njia yako, mimi niingie njia yangu. Utapata nambe?
Ukiponea poa.
Ukiponea rada sana.
Ushaipoteza morio yako?
Mamorio nimepoteza wengi.
Wangapi?
Ni kadhaa.
Walikufaje?
Wengine kumadona makarao, wengine kumadona mraia, wengine kubondoa wakipona.
Ati kubondoa akipona?
Yeah.
Hiyo ndo nini hiyo?
Ndo nini?
Ile akistep. Seme wanafanya ile snatching na senke. Unasaka wanafanya hiyo snatching kabere.
Unajua unaifanya inakuwa difficult, snatching na senke.
Snatching, unafanya snatching na pikipiki sasa.
Na pikipiki. Kwa pikipiki. Senke ni pikipiki.
Oh, senke ni pikipiki, okay. Okay, so una snatch kwa pikipiki.
Una snatch ukiwa na pikipiki sasa. Umebebwa hapo nyuma, sasa kazi yako ndio mkiona kifaa unaturiziwa unatoa. Inabaki umesnatch driver wako tena hakuwa rada. Ukienda kutokea kwa rodi
Hayuko.
ndaye ndio hiyo inakaa.
We.
Unaokotwa.
Mliendaga.
Wewe umebadilika sio?
Mimi nimebadilika.
Nini ndio ilifanya ubadilike? Naona uko na tasbia yako pale.
Ako na tasbih, ako na kofia pia.
Uko na kofia. You're Muslim.
Ako si kofia, kiwalahi, ako na kiwalahi.
Oh, kiwalai. Ulisilimu?
Mimi nimesilimu.
Ulisilimu when?
Mimi ni nasilimu kitambo kiasi.
Okay. Sawa. So ulibadilikaje? What happened? What happened ikafanya ukabadilika mzee?
Nika reform.
Yes.
Kureform ni mtu tu kujitakia juu saa unafaa unaangalia, unajua ukiwa binadamu wa kawaida bado uoga ukosagi. Unaona? Ile yenye ritman, watu maritman wako kadhaa wamebaki. Inabaki unakaa tu hivi chini, tuseme unavuta kibangi kyako, unapiga hesabu, unaona we wenyewe nikaa tu mimi Meditation.
Meditation.
Mpaka uvute bangi?
Nimebaki. Hapo kwa meditation yako nabaki. Kwa meditation ndio yenyewe inakuokorea, unafikiria. Unajiwaza hadi ukiwa peke yako tu umetulia, unajiwaza.
Very true, very true.
Inabaki umejiwaza, unaona we unaanza kuondoa watu tu kwa umetulia, fulani aliondokea, alibaki hivi, unaona? Ukiangalia mamorio wako wengi wamebaki. Hakuna mwenye amededi na style fine, unaona? Hakuna mwenye amededi design presentable mbele ya watu. Ile design nasikia guy mtu aligonjeka akabaki, unaona ni ile yenye hadi huwezi enda kuambia watu nyumbani fulani aligongwa mraia, unaona? So hiyo kitu ilikuwa inaniumaga sana. Nikiona yenyewe umri wangu ameenda, huwezi enda kuambia watu alidedi mraia, unaona? Mkienda kule mazishi unapata eulogy yake imeandikwa kitu kaa alikuwa mgonjwa.
Na unajua kabisa huyu hakuwa mgonjwa.
Unajua kabisa huyu hakuwa mgonjwa.
Eulogy lazima, unajua in the African culture always watu we don't talk bad about the dead. So lazima tutasema tu alikuwa mgonjwa.
Sasa lazima inafichwa tu white kiasi, unaona?
Yeah, lazima ifichwe white kiasi.
Lakini bado inabaki watu ghetto wanasemaje hiyo eulogy? Bado hadi watu wa ghetto unajua lazima wakujemenga. Na wewe wanaona hiyo eulogy imeandikwa vile ifai. Unaona?
Kwani mlikuwa mnataka iandikwe tu kweli ati?
Tushaendaga mazishi. Mazishi fulani ya morio wangu. Pastor alisemagaje, alizikagwa na father. Father alisemagaje? Ashasoma hadi eulogy amemfichia white, eh? Lakini akasema mtu akikufa, acheni kazi yake ibaki ni kazi yake, unaona? Yaani baki aje? Usiende kudanganya watu pale mshadha pale nyumbani. Fulani alidedi na ugonjwa, unaona? Ati fulani alifanya nini? Kani mraia imemumada, eh? Wote lazima country kuwe balance, unaona? Bado si wote hatuwezi kuwa wazuri, unaona?
True, very true.
Ambia tu watu ukweli, hadi mwizi ni mtu, unaona? Ambia tu watu fulani alibakishwa fali fulani. Ndio kuwe lesson kwa marookies wanakaa, unaona? Hawa kid wanakaa kwa di lesson. Anajua gae fulani kasi hivi hizi angededi, unaona? Yaani watu sahii wako Wagrow wakijuanga kitu iko, unaona? Isikuwage ati mtu amepigwa mraia pale, mazishi mmeenda, unasikia fulani alikuwa mgonjwa. Ah ah. Ikageni hadi ka ukweli hapo. Ndio hadi mwenye ako hapo kwa hiyo mazishi ametulia, eh? Anakaaga tu akilearn lesson, unaona? Kugrow ni kulearn.
Growing is learning. I love that.
Amazing. So far umesema uliachana na hii story, sio? Umeachana na mambo ya crime. So what are you doing? Unafanya nini kujikimu kimaisha?
Sahii kujikimu tu kimaisha nauzaga tu official hivi na turadi tu kidogo kidogo.
To official ni nini?
To official nguo.
Hizi.
Nguo officials,
Oh, shati, official. Okay. Unauza wapi?
Nauziaga huko mtatu zaman Dando.
Dando, okay.
Inakupeleka vipi hiyo biashara?
Saa zingine inanipeleka, inipeleki fine. Juu wenyewe unaona tuko ghetto, ghetto si kila siku watu wanabuy nguo, unaona? Inabaki tuko ghetto, inabaki nikiuza ni sawa. Ile kidogo nimeuza naridhika.
Capital yako inakuanga how much?
Capital?
Yani ku make sure na run biashara yako inakuangaje?
Mi saa sijaira ni biashara ikiwa yote, lakini nafanyaga tu ile kidogo nimeshika, tuseme kwa wiki hivi nimeshika kiasi hivi, naunganilishia, naingia soko hadi zenye zimewezekana ndio nakuja nazo, naongezea kwa ile stock
So per day wewe unatengeza ngapi? Yani siku poa ikikuwa poa unatengeza ngapi?
Siku ikikuwa poa, juu moja nauza so mbili na hizo za pieces hadi 20 hivi. Hiyo naweza kuambia tu siku imeniendea tu. Siku imeniendea tu saa.
Sasa hiyo faida umetengeza ni kama ngapi?
Faida nimetengeleza kwa moja moja nikatengeleza faida ya 50 hivi.
50 bob. So ukiuza Ukiuza 20 hiyo ni thao.
50 bob. Hiyo ni thao.
Utengeza thao per day, sio?
Mm.
Oh, amazing.
So nasema hawezi fall back kwa crime tena.
Kwa crime siwezi fall back juu hadi sasa hivi vile tu unaona the more unakaa umeacha crime hivi. Useme umeamua kusahau crime. The more unakaa kaa, the more unaendelea kuwa, yani unaona sasa ndio unaanza kuona ma disadvantage ile kitu ulikuwa unafanya.
If things zingeenda right, G3, ungekuwa nini kwa life kando na crime? Kama vitu zingeenda tu poa, what did you want to be?
Kando na crime, Mi ningefanyaga tu sound engineering.
Sound engineering.
Eh, hiyo ndio nimeshikutamania.
Ndio mambo yako hayo.
Yeah. So kama kuna mtu anakusikiza pale asubuhi ya leo, na mbona unaitwa G3 by the way? Mimi najua G3 ni G3 ni bunduki.
Bunduki. Ile kubwa ya mapolisi ile kubwa kweli, alafu sometimes ina jam.
We Chris, ilikuwa ina haja useme hiyo.
Wewe ina jam sana hiyo. Risasi yake inatoshaka kidole.
What are you trying to say sasa?
Ina shida sana.
Ay, ay.
Tena ni kama mabati ba.
Mbona walikuita G3?
Ai, so unaona mimi ukiniangalia hivi by nature mi si big man, unaona? Inabaki mkiwa pale mtaani mmetulia tulia hivi. Kuna morio fulani alinyambishwango ki G3, tulikuwaga na yeye. Yuchapishogo ki
Kunyambishwanga ki G3 ni alipigwa G3?
Ah, saa kubakishako ni ile tuko shughuli ikachapwa, lakini kupata moja we moja wetu. Lakini mimi ndo nilikuwa karibu sana, unaona? Inabaki tukirudi maheri ananiambia, "Umepona hicho ki G3." Kidogo kidogo mwingine anatokea, kumbe ashaokota hadi ile risasi. Tuambia, hii risasi ona vile nikonda. Ah, sasa mori wangu akadaingi, risasi inaenda kutoshana na wewe mjamaa.
Wewe ni G3.
Yeah, so wasema wewe ni G3.
Alafu saa mi design bado siwaletigi down, sikuwa na walet down, unaona? Inabaki huyu ache baki tu kwetu ni G3.
Unajua nataka tufanyaje? Kwanza by the way ningependa kusema tu kwanza asante for taking your time kukuja hapa kuzungumza na sisi. Kwa sababu ukipata umekuja kuzungumza hapa ili mtu mwingine ajifunze kwamba crime is not the right way, sio?
Crime si poa.
And it's amazing you're still young, uko 23 na wewe ni kijana mdogo ushaanza kufanya biashara. Uko 21?
20 hapo.
Uko 20.
20, 20.
Huyu ni kijana mdogo ambaye 20 tayari ashaanza kujituma kibiashara. Alikuwa kwa crime, it didn't work. Right now anapiga biashara yake, amesema anauza mashati pale Dando. Ndio kwa ghetto sio nguo zinanunuliwa kila siku, but in a good day anatengeza profit ya thao. I think we can give him that profit kwa sababu amechukua muda wake akakuja hapa kuzungumza na sisi, sio? So at least tuweza kujenga ki profit ya leo, sio? Angalau ukienda home una enjoy umetengeza kitu, sio?
Okay.
So Bina Zuri tutakutumia something for you ya kuinua for sure.
Tutakutumia,
Na bila shaka kama kuna msikilizaji ambaye anataka kupatia kununua shati kutoka kwako siku ya leo, it is very easy. Namba yako ya simu ni gani?
0726 87
Ngoja kiasi kiasi.
Peleka pole pole. 07 26 87 111.
26 87 111.
0726
87
87
87 111 3.
111 3.
07, anza tena 07
0726 87 111 3.
87
So si tutakujenga profit ya leo.
Hiyo profit ya leo si umesema ni thao, na kama kuna mtu anasikiza sasa hivi na unaweza kumjenga pia profit yake ya leo, why not? Kwa sababu ni kijana ambaye amekuja kutueleza mengi na najua leo kuna watu wengi ambao wamesikiza na itawasaidia in future. Weka silent, washaanza, inakuanga hivyo. Hii ni familia.
Hii ni
That's why tunasema tuko mbele pamoja, sio?
All the best, eh?
If you can give him his profit ya leo, anasema anatengeza 1,000, make his day.
Very nice.
You never know. Tenda wema, nenda zako.
Yes.
So sio?
Shukran sana G3, thank you for taking time. No, usirudi kwa crime, G3.
No going back to crime.
Yeah.
Na whatever you get today, by the way, hiyo enda invest tena kwa biashara yako, sio? Umesema namba yako ni 07 26 87
26 87
111.
111. Wacha tuone kama unaweza pata angalau profit ya leo, sio? Shukran sana, my brother.
Cheers G3, tuko mbele pamoja.